Bana, ni siku chache ndizo ambazo zimesalia kushuhudia dabi ya Kariakoo. Mimi naitwa Asisco, niko naye hapa Hans Rafael, utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana, ni namna gani Hans Rafael anaiona dabi ya Kariakoo imekuwa na ugumu kiasi gani. Lakini mara kadhaa huyu jamaa bwana amekuwa na namna ambavyo huwa anatuambiaga matokeo kabla ya mchezo. Vipi leo ana nini cha kuzungumza? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo yetu jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, yanayotoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Lakini nikukumbusha ya kwamba nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Hans, uko vizuri?
Ya, niko poa. Mambo vipi?
Bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Niambie, karibu sana ndugu yangu.
Yes. Bana, tulipiga story karibu dabi zote tano na zote ulikuwa unaniambia kabla kwamba huu mchezo utakuwa na 1 2 3.
Mm.
Mara kadhaa pia umeniambia matokeo yatakuwa kwenye upande wa timu fulani. Kama sare unaniambia bana, naona kama 50-50. Hakika yalikwenda kutokea hivyo ambavyo tumezungumza. Kuelekea kwenye huu mchezo, unafikiri nani mwenye nafasi kubwa ya kupata matokeo mazuri?
Kwanza hii dabi ni naona itaamuliwa kwa alama tatu.
Okay.
Kwa maana kwa mtazamo wangu mimi binafsi sioni sare.
Ndio.
Ninaona timu ikishinda. Nadhani nishaweka wazi mtazamo wangu jinsi ulivyo.
Okay.
Nadhani niliweka wazi tangu last week kwamba naiona dabi ngumu kwa Yanga.
Yes.
Last time watu wenye kumbukumbu nilitabiri Yanga kushinda 1-0 na ikawa hivyo hivyo.
Yeah.
Wenye kumbukumbu wanakumbuka vizuri sana.
Very sure. Na ndio maana hata mimi nilivyoanza nikaanza kukumbusha hayo matokeo ambayo ulikuwa unatupa, kwa sababu miongoni pia mwa kipaza ambacho ulisema kwamba 1-0 kikiwemo hiki cha Data Sports.
Na na kuna ile dabi ambayo pia nakumbuka Yanga walishinda 1-0, bao la Zawadi Mauya.
Okay.
Ni game ambayo nilitabiri pia Yanga kushinda. Umeona eh?
Yes.
Na ni Simba ambayo ilikuwa bora sana. Simba ya Kagere, Boko, Mugalu, Morrison, Miquissone, Chama. Unakumbuka vizuri eh?
Yeah.
Watu waliniona kama mjinga fulani hivi, lakini ilienda kutokea. Kwa hiyo kuna hizo dabi ambazo nimekuwa ninaziona ni ngumu kwa Simba na wapa Yanga na inatokea.
Yes. Okay.
But this time akili yangu inaniambia ni dabi ngumu sana kwa Yanga.
Okay.
Dabi ngumu sana kwa Yanga. Kwa sababu unajua ukicheza na mtu kwa muda mrefu ukawa unamfunga, na yeye huwa anakaa chini anajitathmini, anaangalia ni wapi anakosea.
Ndio. Yes. Okay.
Lakini huyo mtu ukimpiga sana anakuwa na hasira. Sasa huyo mtu akiwa na hasira, huyo mtu akiwa na utulivu wa kuangalia wapi amekosea, plus huyo mtu amesajili wachezaji wenye quality this season, basi huyo mtu yupo kwenye momentum ya kushinda, huyo mtu ni hatari sana Mogo.
Yeah. Yes. Okay.
Binafsi naona Simba wanashinda dabi.
Ndio. Binafsi unaona Simba wanakwenda kushinda hii dabi, lakini tukipata records za michezo mitano, umetoka pia kugusia hapo kidogo kwamba Simba alikuwa kama vile anapoteza, lakini hapa atakwenda kujiuliza, unafikiri sasa Simba watatumia udhaifu gani wa Yanga ili kwenda kupata matokeo ya ushindi? Kwa sababu wewe sare umesema hauioni, ni ushindi tu hasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah, hizi timu zote mbili msimu huu zina quality.
Okay.
Ni ngumu sana kuyaona madhaifu ya moja kwa moja.
Yes.
Kwa hiyo ili ufanikiwe kushinda unatakiwa kujipanga vizuri ndani na nje ya uwanja.
Okay.
Benchi la ufundi linatakiwa kuamka vizuri, wachezaji wanatakiwa kuamka vizuri, lakini wanatakiwa kuwa na usahihi kwenye kila wanachokifanya.
Okay.
Nidhamu ya kiulinzi inahitajika, nidhamu ya kutumia nafasi zinazopatikana pia inafanyaje?
Inahitajika.
Inahitajika.
Sawa.
Lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Simba wana hao watu ambao wana uwezo wa kuwapatia matokeo. Kibu Denis yuko kwenye form ya hali ya juu sana.
Ndio.
Mechi iliyopita ali pre-assist mara mbili.
Yes.
Nadhani ali pre-assist goli la kwanza, Pass kwenda kwa Duchu, Duchu to Mukwala, goli likaingia.
Okay.
Goli la pili pia aliweka kwa Mpanzu, Mpanzu akaweka kwa Mukwala, goli likaingia.
Ndio.
Kwa hiyo ali assist magoli mawili.
Ndio.
Game ya dhidi ya Azam, Kibu aliassist goli la Mpanzu.
Okay.
So Kibu yuko kwenye form, yani tangu amerejea kutoka nje yuko kwenye form kweli kweli.
Okay.
Wana huyo mtu anaitwa Elie Mpanzu ambaye uwezo wake kila mtu anaujua, ana uwezo wa kutana, ana uwezo wa kuspeed up mchezo, lakini tumeona anaanza kufunga magoli. Sasa hivi ana magoli mawili na assist mbili.
Yes. Ndio.
Haua unstoppable, tunaona namba zake hazidanganyi. Kwa hiyo ukiniambia pungufu la moja kwa moja ambalo wanalo Yanga kwamba Simba watalitumia kufunga, silioni, kwa sababu Yanga wanafanya vizuri.
Okay.
Lakini kama benchi la ufundi la Simba linaamka vizuri, lina select kikosi kizuri, na hao wachezaji wanaonesha juhudi kitimu na mchezaji mmoja mmoja, ndo pale ninaona wanakwenda kushinda, plus uchungu waliokuwa nao wa kufungwa mara kwa mara.
Yeah. Ndio. Kwa sasa Hans, ukitazama ile quality ya timu zote hizi mbili, Simba na Yanga, timu ipi ina quality kubwa sana kushinda timu nyingine kati ya Simba na Yanga?
Yanga bado ana timu nzuri kuliko Simba.
Napata shida unaposema Yanga na timu nzuri kuliko Simba, alafu Yanga hiyo hiyo iende kupoteza mbele ya Simba.
Kwani dabi ya Zawadi Mauya timu gani ilikuwa bora?
Simba ilikuwa bora sana.
Lakini kwa nini Yanga walishinda?
Yadi.
Tena Yanga ya bakuli.
Yes. Okay.
Kuna hizo factor. Yaani kuna factor. Mnaweza mkawa mna timu nzuri, lakini wenzenu wanaitaka vizuri hiyo game, wanaitaka zaidi yenu. Mnaweza mkawa mna timu nzuri, lakini watu wamejiandaa vizuri nje ya uwanja kuliko nyie. Dabi na mambo mengi sana.
Okay. Ukitazama baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga ni kama vile wanaitaka hii game. Nilimsikia Stephane Aziz Ki alimwambia Anthony Mavunde kwamba zawadi yake atakwenda kumpa tarehe 8, na watu walitafsiri kwamba hiyo zawadi huenda amejipanga kwa ajili ya kwenda kupata trick, then apate ule mpira amkabidhi Mavunde kama zawadi, kwa sababu alimwambia kwamba baada ya game rafiki yangu nitakukabidhi zawadi.
Niliona ameposti Insta story, na binafsi naamini kwenye quality ya Stefani.
Yes. Yeah.
Ni game changer, ana uwezo wa kubadilisha direction ya mchezo, anaweza kuscore magoli, anaweza kuassist.
Okay.
Kwa hiyo binafsi anajua ni nini ambacho atakifanya. Lakini kwa swali uliloniuliza, kwa mtazamo wangu mimi binafsi kama Hansi, ni timu gani inakwenda kushinda?
Ndio.
Mimi nimeitaja Simba, na kuitaja Simba haimaanishi kwamba Simba watashinda.
Simba.
Huo ni mtazamo wangu.
Okay. Kwa mtazamo wako.
Naweza nikasema Simba wanashinda, Yanga wakashinda au wakasare.
Yes.
Kwa hiyo kuna huo mtazamo. Ni kama wewe ambavyo unaenda kubeti.
Yeah.
Unabeti mechi ya Madrid, Real na Atletico.
Ndio.
Kuna mmoja atampa Atletico, mwingine atampa Real, mwingine ataweka sare.
Ndio.
Kati ya hao watatu kuna mmoja atafanikiwa, wawili watafeli.
Ndio.
Kwa na mimi mtazamo wangu naiona Simba ikishinda.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru zaidi.
Bwana ni Hans Rafael huyo, amepata kumsikia akizungumza vilivyo kweli kweli, kama si vizuri mno kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Ametoa mtazamo wake wa kiufundi zaidi, kwa nini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba anaipa nafasi ya kwenda kupata matokeo ya ushindi. Sare haione kabisa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Hayo ilikuwa ni maneno yake mazuri kweli kweli yaliyojaa uchunguzi wa kina mno na wala si wa kitoto kitoto, kwa sababu mara zote hajawahi kukosea. Je, safari hii shughuli yake itakuwaje? Atapatia ama atakwenda kudondokea pua? Sisi kazi yetu ni moja tu, baada ya dakika 90 kutamatika, tutafanya jitihada pia za kumtafuta ili tuzungumze baada ya kutazama hizo dakika 90 na matokeo yatakavyokuwa. Mimi naitwa Cisco Hans, amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera ya Odo Nulu, nikupongeze wewe ambaye umeselelea matangazo yetu jadili kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Hakika hongera kwa kuwa nasi sako kwa bako. Tukutane tena wakati mwingine, nikutakie tu mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwaheri.